Hodi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni tukae. Ndio. Mmetukuta tumemaliza mkutano hapa. Mmebahatika kutukuta. Karibuni.
Asante.
Tafadhali tuambieni mna shida gani?
Asante mwenyekiti.
Naitwa Hamia Charles.
Sawa.
Naitwa Shija Masanja.
Ndio.
Tumekuja kuzungumzia migogoro mingi kuhusu wakulima na wafugaji,
Ndiyo, maana hatuwezi kuishi namna hii pamoja tukiwa hatuna amani katika kijiji chetu.
Sawa.
Ni kweli.
na mengi yamebadilika tangu nifike mimi hapa kijijini.
Ndio.
Ni miaka 20 iliyopita.
Ndiyo, ni kweli sana ndugu yangu. Ni miaka 20 iliyopita tangu mimi na wewe tulipokutana kwa mara ya kwanza. Mambo yalikuwa tofauti sana na wakati huu. Sasa acha tuwasimulie hadithi.
Bwana Kamenya, karibu tupo.
Ewa, asante kwema bwana.
Sema bwana, habari?
Bwana nzuri.
Ndio za kazi.
Bwana nzuri.
Ndio, ndio.
Bwana.
Karibu tupo rafiki.
Habari za midu?
Bwana nzuri.
Ndiyo.
Habari za huko shamba?
Bwana ni nzuri.
Ndio, ndio.
Bwana nimekuletea mihogo.
Eti sawa bwana, nashukuru.
Asante. Ngoja kwanza nikurogole bwana.
Eti bwana, na mimi pia bwana nilikuwa nimekuwekea maziwa ili unapopita nikupatie.
Ndiyo. Ah. Sawa sawa. Vizuri na asante bwana.
Ndio hivyo bana.
Sawa kabisa.
Bwana, nashukuru sana.
Ndiyo.
Bwana.
Sawa sawa.
Maziwa ni haya.
Asante.
Bwana. Ndio bana.
Nashukuru sana.
Nami nashukuru bana.
Asante sana. Lakini kuna kitu nilitamani tuzungumze.
Ndio. Ndio bana, niambie.
Tangu umeingia hapa kijiji cha Basanza, ulishakutana na uongozi wa serikali ya kijiji?
Hapana bwana. Kwa kweli sijafanya hivyo.
Aha. Sasa ni vyema ungeenda ukakutana na uongozi wa kijiji kwa ajili ya usalama wako na mifugo yako pia.
Ndio. Sawa sawa. Bwana, kwa ushauri wako nitafanya hivyo.
Sawa ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Vizuri sana. Nashukuru sana kwa hilo.
Haya, asante bwana.
Asante sana.
Nami nashukuru sana.
Haya bwana. Ngoja mimi niende.
Eti ni sawa bwana.
Bwana. Ngoja ni wahi wahi.
Acha nikusindikize kidogo.
Naam naam.
Kama nilivyokuambia mheshimiwa,
Ndio.
karibia wiki 3 tangu nifike hapa kijiji cha Basanza.
Ulisema umefikia wapi?
Nimefikia Kagogo.
Oh, Kagogo.
Ndio.
Sawa, umefanya vizuri kuja kuripoti hapa ofisini, lakini Unatakiwa kuelekea Luchugi, maana huko ndiko wafugaji wanakufanyia shughuli zao.
Sawa mtendaji, nimekuelewa. Ngoja nikajiandae na safari ya kuelekea Luchugi.
Sawa.
Ndio.
Mimi nakutakia safari njema, na unapoelekea huko Luchugi unashauriwa kufuata kanuni, taratibu na sheria pamoja na miongozo, maana nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Sijui utakuwa umenielewa Mr. Shija?
Nimekuelewa mtendaji.
Basi nakutakia safari njema.
Nashukuru sana mtendaji.
Asante.
Haya, baki salama.
Haya.
Haya. Miaka 20 iliyopita nilipokea ushauri wa mtendaji ambaye alikuwepo kipindi hicho. Nilielekea Luchugi. Niliishi miaka 10 kwa amani.
Ni kweli sana ndugu yangu Shija. Baada ya miaka hiyo wewe kwenda Luchugi, wafugaji wengi walianza kuja. Nakumbuka nilipokutana na ndugu yako Boda shambani kwangu, wakati huo ametokea Tabora.
Wewe. Stop.
Wewe ni nani na umepata wapi ujasiri wa kuweza kuchungia kwenye maeneo yangu bila ruhusa yangu?
Samahani ndugu yangu, kumbe hili ni eneo lako.
Ndiyo, eneo langu hili.
Naomba unisamehe, nilijua ni pori tu lisilokuwa na mwenyewe.
Wafugaji wenzio wakina Shija wako huko Luchugi, wewe unakuja kuchungia kwenye mashamba yetu?
Kumbe Shija unamjua?
Ndiyo, rafiki yangu yule.
Hata mimi Shija ni ndugu yangu kabisa.
Hey! Sasa ni vyema ungeenda huko ili ukaishi na ndugu zako.
Nasikia ni eneo la mbali sana. Ningepata eneo linauzwa maeneo haya ningenunua.
Mimi nina eneo naliuza, maana nina mashamba mengi Nyarutundu.
Ni heka ngapi?
Ziko heka 10.
Kila heka utanuza kwa shilingi ngapi?
Kila heka 20,000.
Hapana. Mimi nitakupatia shilingi 10,000 kwa kila heka.
Hapana. Kama una nia nipe 15.
Basi mzee, nimekuelewa, nimekubali hiyo bei.
Basi sawa. Basi vizuri.
Hivi tunayapataje mang'ombe yetu ambayo yamepotea kwenye huu msitu?
Mang'ombe yote yamechukuliwa na gembo, sasa tutayapata wapi?
Sasa mimi nimewauliza swali, hamtaki kulijali swali langu, si ndio? Unasema hata kwenda kwa kitongoji imeshindikana.
Kwa kitongoji imeshindikana.
Tutaishije sasa kwa namna kama hii?
Kitongoji atatusaidia nini kitongoji?
Kitongoji amefukuzwa.
Hata kitongoji amefukuzwa leo mwenyewe. Tusaidia nini sasa kitongoji?
Hata kwa mtendaji sasa wa kijiji.
Jamani,
Sasa tufanyeje?
Hivi mimi babu yangu amepigwa kule na wamempiga kule. Sasa tunafanyaje?
Umeziona?
Tuzione wapi?
Yaani jamani, kama umasikini.
Hapa tayari umasikini hapa umeshatukamata. Yaani mimi hapa sasa hivi sijazoea kuishi maisha haya jamani ya umasikini.
Bwana, tutafute watoto kwanza.
Halo.
Shija.
Habari ndugu.
Salama tu ndugu yangu.
Una taarifa?
Hapana.
Huku wafugaji Luchugi tumefukuzwa.
Mmefukuzwa?
Inasemekana ni eneo la mwekezaji.
Aisee, poleni sana. Lakini je, sio serikali yenyewe iliyoelekeza kwenye eneo hilo?
Inasemekana ni eneo la mwekezaji anayeitwa Felisa.
Sasa mtafanyeje?
Sasa tumechanganyikiwa, hatujui tufanye nini na wala hatujui twende wapi.
Sasa muje huku kwa maeneo bado hapo makubwa ya kununua, mtaishi bila wasiwasi.
Sawa ndugu, tumekuelewa.
Muje huku Kagogo huku maeneo bado hapo kubwa ya kununua, mtaishi bila wasiwasi huku.
Kama tulivyokueleza, kwenye ile vurugu nilipoteza ng'ombe wangu watano.
Kwa kweli hata mimi nimepigwa sana na wengine wamekamatwa na kuondoka nao.
Aisee, poleni sana. Mimi ushauri wangu bado ni ule ule. Mnaweza mkabaki hapa Kagogo, mkanunua maeneo na mkaishi kwa amani.
Kwani wewe hapa alikuuzia ni nani?
Aliniuzia mzee mmoja anaitwa Hamenya. Kwa sasa yeye yuko Nyarutundu.
Hamenya? Kumbe yule jamaa ni rafiki yangu sana. Kwani alikuuzia kwa shilingi ngapi?
15,000 kwa kila heka moja. Nilipokuja kuulizia, kumbe ilikuwa ni 5,000 kwa kila heka moja kipindi hicho.
Kwani sasa hivi ni shilingi ngapi ekari moja?
Ni 30,000, wengine hadi 50,000.
Sawa, sisi tutabaki hapa. Tunaomba utusaidie kutafuta eneo la kununua.
Mimi siwezi kubaki hapa. Nataka niende nikaishi kwenye pori la Nyarutundu.
Basi sawa. Kila mtu ataishi anapopapenda.
Lakini mimi nilikuwa natamani nisiende popote, niendelee kufanya kazi, shughuli zangu za kilimo na ufugaji.
Hata mimi nilikuwa na ushauri hivyo. Mngefanya hivyo, mngenunua maeneo hapa Kagogo, bado yapo mengi ya kununua, mkaishi hapa kwa amani tu mbona.
Hapana, mimi siwezi nikabaki kwenye ardhi iliyomaliza rutuba.
Basi sawa.
Hodi. Hodi. Karibu. Asante. Karibuni. Asante.
Karibuni kakiti.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Salama mzee, shikamo.
Marhaba za kuamka.
Salama tu.
Naitwa James, mwenyekiti wa kitongoji cha Kagogo.
Sawa, karibu. Naitwa Maganga Ngereja.
Asante. Hapa ndio nyumbani kwako?
Ndio.
Umetoka wapi na ni lini umefika hapa?
Si muda mrefu, labda miezi miwili.
Miezi miwili. Umeshaonana na serikali ya kijiji?
Hapana.
Umefanya makosa kuishi bila kuonana na serikali ya kijiji. Hivyo basi, unatakiwa uondoke.
Kiongozi, Nitaenda wapi? Nilikuwa Ruchugi, nimefukuzwa na mwekezaji. Naomba unisaidie ili niendelee kuishi hapa.
Umevunja sheria kuishi bila kuuona uongozi. Hivyo ukitaka nikusaidie kuishi hapa, unatakiwa utoe pesa.
Shilingi ngapi?
Kama ukitoa milioni 1 unaweza kuendelea kuishi hapa.
Unadhani naweza nikaipata wapi kiasi hicho cha pesa? Naomba unisaidie nikupatie 200,000.
Hiyo haitotosha. Kijiji chetu, kitongoji chetu kinahitaji pesa, hivyo nipatie 600,000.
Sawa, naelewa, lakini naomba nikupatie 500,000.
Jumbe anasema 500,000 tunaweza tukaichukua.
Sawa, nakubaliana na hiyo, naweza kunipa hiyo pesa.
Sawa.
Kiongozi, hela hii hapa.
Naam.
Asante.
Mbona haijatosha?
Nilikuwa na kiasi hicho hiyo hiyo.
Sasa basi, hakikisha unanimalizia hizo pesa zilizobakia kabla ya wiki. Sawa?
Sawa. Haya, asante. Asante sana.
Ndugu yangu, kwa kweli mbaazi zimepanda sana bei sokoni, sijui shida nini.
Ni kweli, ni kwa sababu watu wengi hawalimi mbaazi, na hayo yote yamesababishwa na mifugo kuwa mingi. Hata mihogo watu wengi wanaogopa kuilima kwa sababu ili uivune ni lazima uilinde muda wote.
Tutakufa njaa sasa kwa hii hali.
Sasa tazama kama huyo kijana, yaani haoni hata aibu kulinda karibu na mashamba ya watu.
Kwa kweli haoni aibu.
We kijana, we kijana, hebu njoo hapa.
Naam. Mambo vipi warembo?
Salama.
Salama.
Sasa kijana, naomba uwe makini, angalia mifugo yako isije ikala mazao yetu.
Naam. Sasa hilo msihofu, tuko pamoja kabisa.
Sawa.
Zinasimamiwa na mimi Kidume Big AK, Msukuma mwenye ndevu za afya.
Na uwe makini kweli, usije ukatulishia mazao yetu.
Wala msihofu kabisa. Hakika mimi niko makini sana, utotoro siwezi nikaufanya.
Kama mnavyoelewa, kufukuzwa Felisa kuliongeza idadi ya wafugaji kijijini. Ndiyo maana nikaamua kwenda Nyarutuntu.
Kama alivyozungumza rafiki yangu Shija. Nilipomuona rafiki yangu Shija nilifurahi sana, maana mimi nilikuwa tayari niko msituni, lakini haikuchukua muda, shida tena ikaanza msituni.
Habari za kazi?
Salama baba.
Kwema.
Wema.
Shikamoo.
Marahaba. Umetoka kuchota
Toka kuchota maji, lakini maji yenyewe changamoto.
maji, imekuwaje tena?
Si unaona nimeenda na ndoo mbili lakini nimepata moja. Hii haina maji. I say.
Ni hatari sasa.
Maji kule hamna. Yaani maji yako vululu vululu. Maji yanafanana kama pombe ya Kayoga.
Hii ni hatari sasa.
Tena kubwa.
Yaani tatizo sisi wenyewe tunachota maji ya kunywa umo umo, mifugo wananyweshea umo umo. Sasa imekuwa ni hatari,
Ah, tunafanyaje? Hatuna cha kufanya.
hakuna namna.
Hapa hatuna cha kufanya. Ni hatari. Ngoja nifike shambani hapo ili niendelee na kazi.
Haya,
Samahani mama. Hivi ulikuja na kibiliti?
Kiberiti ninacho.
Ah, ushakoka moto?
Mimi mwenyewe bado sijakoka.
Basi ngoja nifikishe haya maji afu nitarudi kwa zima. We muda huo nakoka.
Haya, haya baba.
Haya mama.
Migogoro na migongano ya kazi ni ukosefu wa nidhamu.
See. Hii changamoto kubwa sana.
Ah, bwana Shija.
Bwana Hamenya, ndiye wewe?
Kwema bwana.
Kwema, habari?
Bwana nzuri za siku.
Nzuri bana.
Ndio.
Nakuja kuchota maji?
Eh bwana.
Ndiyo bana.
Ehe.
Bana, nimekuja kuangalia maji hapa.
Hmm? Ah.
Nipate kunyweshea ng'ombe zangu.
Ah. Sawa kabisa bwana.
Bana.
Vizuri.
Ndiyo.
Hebu niambie. Uliniambia Bundala bado anaishi maeneo yale niliyomuuzia?
Bundala bado yupo bana.
Ah. Maana ninyi wafugaji bwana mnapenda sana kuhamahama.
Bundala bana bado yupo.
Mhm.
Na ndugu yangu mmoja anaitwa Maganga
Sawa sawa.
ambaye tulifukuzwa naye kutoka kwenye eneo la Felisa wakati anachukua eneo lake.
Ah. Hii ni hatari.
Ndiyo bana.
Lakini inasemekana na hii ni hifadhi, ili eneo ni hifadhi ya msitu wa serikali.
Ah, inamaanisha tunaweza tukafukuzwa muda wote.
Ndiyo, inawezekana.
Sasa tutaenda wapi?
Itajulikana mbele ya safari.
Bwana, sasa ni hatari sasa.
Hey, haina namna.
Ndio.
Ndivyo ilivyo ndugu yangu.
Sawa bana.
Ehe, ngoja nami niwahi bwana, tushughuli kidogo.
Haya sawa.
Ehe.
Sawa, acha na mimi niangalie maji ili ng'ombe zangu zipate kuja kunywa.
Ndiyo. Basi vizuri ndugu yangu.
Haya bana.
Ah, nimefurahi sana ndugu yangu.
Haya, asante bana.
Kwa kweli.
Nashukuru.
Ye.
Mbona anazungumzika hivi?
Simama juu.
Kongo. Kongo. Yanazungumzika.
Tambua hii ni poli. Kwa nini unakuja poli la hifadhi?
Sawa, lakini na hela ya chai. Na hela ya chai ndugu zangu.
Kwa nini tumeambiwa sisi tunachukua rushwa?
Sio rushwa hiyo.
Kwa hiyo mnaingia humu kwa kutafuta nani, kwa kujivunia rushwa?
Ah, sio rushwa. Ndugu zangu, tuongee baba.
Rushwa.
Tuongee.
Nani mkoto?
Black, black. Hela ya maji.
Natoa rushwa. Natoa rushwa. Nani mkoto? Natoa rushwa. Nani mkoto?
Ndugu zangu, tuzungumze. Ah, mbona anazungumzika ndugu zangu? Tunazungumza tu yanaisha.
Nataka tuongee.
Eh?
Twende kwa wenzako, maana umetusumbua sana.
Twende kwa wenzako. Twende kwa wenzako. Twende kwa wenzako.
Maisha haya.
Twende kwa wenzako. Twende kwa wenzako.
Haya maisha haya.
Twende kwa wenzako. Unabisha, unabisha, unabisha.
Eh?
Twende, unabisha.
Ah, sibishi.
Tulia.
Twende, twende.
Twende.
Tembea we mzee. Shida zenu mnakuja kuzileta hifadhi. We mama we.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Kaa chini.
Chini, chini, chini. Nyinyi hatuwezi kuwasamehe.
Mtusamehe jamani.
Miti mmemaliza yote hii. Watambua kama hili ni pori?
Ni pole.
Na ni pori ambalo ni la serikali hifadhi. Shida zimefanyaje?
Maisha haya.
Maisha yamefanyaje?
Njaa.
Njaa. Hebu inua uso niangalie juu. Inua uso niangalie juu.
Tambua.
Angalia hali zimemaliza hali. Wewe usikimbie.
Wewe tulia. Wewe unataka kujua password ya mwili wangu eti?
Tulia.
Ndugu zangu.
Nakuuliza, unataka kujua password ya mwili wangu?
Yanaisha haya, yanaisha. Mbona anazungumzika ndugu zangu?
Haya, nyanyuka juu. Nyanyuka juu.
Simama, simama. Simama juu.
Unaniua
Simama, simama, simama juu. Simama, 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 simama. Pita, pita, pita mbele, pita mbele, pita mbele. Pita mbele.
Wewe mama,
Kwa nini mnaambiwa hamuelewi? Mara ngapi mmeambiwa kuwa ile ni hifadhi ya misitu, hairuhusiwi kufanya shughuli zozote?
Tunaomba mtusamehe. Hii yote inatokana na kuchoka kwa maeneo tuliyokuwa nayo. Hivyo huwa tunatafuta ni wapi panapo na rutuba.
Hata mimi nilifukuzwa Luchugi kwa ajili ya idadi kubwa ya mifugo yangu, ikanilazimu nije msituni.
Sasa natoa tamko la mwisho. Sasa natoa tamko la
mwisho,
na mkawaambie na wenzenu waliokimbia, ni marufuku mwananchi yoyote kufanya shughuli aina yoyote ndani ya misitu. Kama tutawakamata tena, hatutowaachia kamwe. Haya, ondokeni.
Shija.
Naam.
I see. Wamewaachia?
Ndio, wametuachia.
Mimi nimewasubiri hapa. Nimewaomba tuonane, lakini wamekataa. Yaani nimekaa muda mrefu hapa. Siwaoni kabisa.
Isipokuwa wametupa onyo tusirudi tena msituni. Sijui tutaenda wapi.
Mnapaswa kuja kuishi tulipo sisi. Maeneo ya kununua yapo, japo yamepanda bei.
Basi haina jinsi, nitafanya hivyo.
Shikamoo.
Mara.
Marahaba, ujambo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Ndio baba, nimetika wito.
Mwanangu.
Naam baba.
Mimi baba yako Amenya sasa amenifika. Mashamba ya Kagogo niliuza, yaliyobakia hayana rutuba. Mashamba ya Nyarutundu tumefukuzwa na tumepigwa na tumepewa onyo tusirudi tena huko, tukionekana ama zetu.
Njaa nayo imekithiri, watoto wanataka kula. Hapa nimechanganyikiwa, sina la kufanya mimi Hamenyo.
Baba,
Naam.
mimi naona ni bora turudi kwenye mashamba yetu ya Kagogo, maana ukiangalia mashamba ya Nyarutundu yanatuhatarishia maisha yetu. Halafu baba, wewe si una rafiki mfugaji wewe? Kwa nini usiongee naye akatusaidia mbolea inayotokana na mifugo yake? Maana ukiangalia hatuna pesa kununua mbolea dukani kabisa.
Mume wangu, mtoto wetu alichokiongea yuko sahihi, tumuunge mkono.
Naam. Nimewaelewa, sina budi kulifanyia kazi.
Basi sawa mzee wangu, mimi naomba ulifanyie kazi hilo jambo.
Haina tatizo kwa yule rafiki yangu, kama tunaweza tukafanikisha, haina shida.
Mimi naamini Mungu yupo pamoja na sisi, hawezi kututupa.
Kwa hilo, kwa yule rafiki yangu haina matatizo, lazima nitawasiliana na yeye.
Tutafanikiwa kumbe. Basi mama na baba, muda unaniita, mimi ndo najiandaa kutoka.
Naam, naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba niwaache nifike kijiweni mara moja.
Sawa sawa.
Usichelewe mwanangu, nataka kwenda jikoni.
Sichelewi sana mama.
Kaka, hawa 200 isikosekane.
Na we na mume wangu.
Ndio faida kuzaa mapema.
Hapana.
Haina shida mzee, nitakuletea.
Sawa sawa. Kakianza kuwa na akili hatupati.
Haya mwanangu.
Sawa.
Mzee huyu.
Acha ni.
Kiukweli hii ni hatari sasa. Sisi tunaenda kulima wapi? Nyabusatura tuliuza mashamba yetu yote tukahamia Nyarutundu, napo tumefukuzwa.
Ila mimi bado na eneo kule Kifuru. Sema limeshaishiwa nani rutuba. Yaani ukisikia njaa ndio hii sasa inakuja.
Tutakodi, si watu wanakodisha.
Ndugu zangu, mbali na shida, ardhi nayo ni janga jingine, ni kuongezeka kwa mifugo hapa kijijini.
Ndio hapo sasa. Yaani ni shida juu ya shida.
Wewe nadhani hapa tunafanya nini?
Hakuna la kufanya.
Inabidi tukubaliane na hayo.
Haina namna.
Utafanya
Sawa.
Katika hatua hii watu walianza kuwa na wasiwasi ya jinsi ya kuishi.
Sawa sawa. Ndiyo, wakulima na wafugaji wakiwa katika hali ya kufanana, ndiyo hapo palipoanzia migogoro.
Ndugu zangu wa Tanzania, ae, hali mbaya ya uchumi tufufue. Mazi kama zimeenea. Sila! Sila! We Sila! Njoo nisaidie, ng'ombe zinaniharibia mazao. Ng'ombe zinaniharibia mazao, njoo nisaidie. Nisaidie tuzitwange tuzipeleke ofisini. Hawa kila siku wanakuwa wanajifanya hawasikii. Acheni kuweka ng'ombe kwenye mashamba ya watu.
Hodi mtendaji.
Karibu.
Asante. Asante.
Karibu uketi. Una shida gani?
Nimezikamata ng'ombe ziko hapo nyuma zilikuwa zikiniharibia mazao.
Ng'ombe za nani?
Ng'ombe za Maguta.
Naye yuko wapi?
Na yeye huyo hapo kumbe amekuja.
Odi.
Karibu. Wewe ndo Maguta?
Ndio.
Kwa nini umelisha kwenye shamba la huyu mama? Hujui kama ni makosa?
Nililisha walilisha wachungaji kwa bahati mbaya.
Sasa unatakiwa unilipe
Ni kweli, unapaswa kumlipa.
kwa uharibifu ulionifanyia. Unatakiwa unilipe 300,000.
300,000 ni hela ndefu. Mimi nilikuwa naomba anisamehe tu nimlipe 100,000.
Wala hamna, 100,000 sichukui.
Sasa naomba mwende hapo nje mkaelewane, mtarudi mkishaelewana.
Tumerudi mtendaji.
Mmeelewana?
Ndio, tumeelewana, tumekubaliana, ananilipa 200,000.
Sawa. Na hela ya ofisi 50,000 weke hapa mezani.
Yote hiyo hela ni mimi tu.
Yeyote unatakiwa utoe wewe mfugaji.
Mbona hiyo hela ni ndefu, mnaendelea kuniongezea tu mzigo. Siwezi tukaigawana.
Hapana, hiyo hela unatakiwa ilipe wewe mfugaji.
Sawa mtendaji.
Sawa, mpe hiyo hela huyo mama na hela ya ofisi uweke hapa mezani.
Ya ofisi hii hapa.
Sawa. Uwe makini na hizo ng'ombe, wasirudi tena kulisha kwenye mashamba ya watu.
Sawa. Mpaka sasa hivi tuko makini wachungaji. Hii ni bahati mbaya tu ziliwaponyoka. Alafu tuna kazi za porini.
Hii hali inaelekea kuwa mbaya, maana kumeongezeka migogoro ya wakulima na wafugaji kata nzima.
Ni kweli kabisa, hali sio nzuri, tofauti na kipindi hicho naingia mimi mara ya kwanza humu kijijini.
Ndugu zangu, lakini kwa sasa hamna kitongoji ambacho kiko salama. Ni jana tu Kalokaza amekamata ng'ombe shambani kwake, lakini cha kushukuru Mungu walimaliza salama.
Sawa sawa.
Zilikuwa ng'ombe za nani?
Ng'ombe zilikuwa za Maguta,
Maguta huyu huyu.
huyo huyo Maguta
La kushukuru ni hilo tu kwamba kwa kuwa amenimaliza salama, lakini ndugu zanguni, kuna sababu ya kuangalia upya. Hali imekuwa ngumu, ni mbaya.
imechafuka.
Tafuta suluhisho sasa.
Kwenye suluhisho ndo bado tunatakiwa tuumize vichwa, kazi bado tunayo.
Hilo wazo, hilo ni wazo.
Unajua bwana, bado najiuliza kwa kilichotokea kwa Kalukaza. Ingelikuwa ni mimi, nisingekubali kupokea 200,000.
Ni ndogo.
Hiyo ni hela kipumbavu hiyo, 200,000. Unapokeaje 200,000?
Kwa hiyo wewe unataka shilingi ngapi?
200,000 ni hela kipumbavu. Se,
Kwani zilisha sehemu kubwa.
yani kwangu zilishe zisilishe, ili mradi tu zipite maeneo yangu.
Basi. Basi, basi. Basi.
Vipi? Vipi wewe?
Naona ng'ombe kwenye shamba lako.
Kwenye shamba langu?
Kwenye shamba lako ndio ng'ombe.
Sasa sikilizeni, sikilizeni. Mnaonaje tuzikamate ili tuwakomeshe wale tupate pesa?
Ndio, twende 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 twende.
Ndugu mtendaji, nimekamata mifugo ikiniharibia mazao yangu.
Ni mifugo ya nani?
Hodi mtendaji.
Karibu.
Mifugo ni ya kwangu mtendaji.
Unaitwa nani?
Naitwa Bundala.
Kwa nini umefanya uharibifu kwenye shamba la Sila?
Hapana mtendaji, sijafanya uharibifu. Isipokuwa huyu jamaa alimfukuza mchungaji wangu na kuzikamata ng'ombe na kuzileta huko ofisini.
Kwa hiyo unaniona mimi ni mjinga eti? Niache kufanya kazi shamba nikamate ng'ombe zako bila kufanya uharibifu? Nachotaka mimi nilipwe.
Ni kweli ulinifukuza na ukanitishia kunipiga.
Ndugu mtendaji, kama imeshindikana, naomba zifuatwe taratibu, twende mahakamani basi. Hey,
Hapana ndugu yangu.
twende mahakamani.
Naomba tuyazungumze tuyamalize hapa hapa.
Sasa naomba mwende hapo nje mkaelewane, mkifikia mwafaka mtarudi, ikishindikana mtaenda mahakamani.
Ndugu mtendaji, tumeamaliza.
Ni kweli mmeamaliza?
Ndiyo, tumekubaliana nimlipe milioni 2.
Sawa. Na hela ya ofisi 50,000.
Sawa mtendaji.
Sawa, na muwe makini, msiwe mnaisha ng'ombe zenu kwenye mashamba ya watu. Hali kama hii inasababisha migogoro.
Sawa mtendaji, tutakuwa makini. Tutajitahidi mtendaji, tutakuwa makini kabisa.
Kwa kweli ni hatari.
Ni hatari kwa kweli.
Jamani.
Tabu kukosa 50,000 imemnyima haki yake kweli.
Ndugu yangu, nasikia aliambiwa 50,000 wakatathmini shamba lake. Akawa hana. Sasa nasikia aliambulia 100,000.
Unapokea hiyo sasa utafanyaje? Maisha yenyewe ndo kama ya magumu.
Maisha ni hatari sana.
Mashamba tu tunanyanyaswa mangu, nategemea utafanyaje? Na wewe vinywele vyako vina mba.
Wewe naye umeanza?
Nimeanza leo, ushaambiwa ukweli au?
Na watoto wangu hawa.
Wewe ni palona unisuki.
Mama kawaida.
Aisee.
Analinga kweli huyu mama.
Lazima nilinge, mimi si ndo naikusuka.
Aya.
Jamani, tumekumbwa na hali ngumu hapa kijijini. Inaonekana serikali kwa upande wa wakulima. Ndugu zangu, Nimelipishwa milioni 2 bila hata kulisha shamba la mtu.
Hii ni hatari. Mimi natamani hata kuondoka haya maeneo, maana tunaonekana kama wakimbizi.
Ndugu zangu, sisi sio wakimbizi, sisi wote ni Watanzania na tunashiriki kwa shughuli zote za maendeleo kama vile ujenzi wa shule na shughuli nyingi za kijamii.
Lakini hii hali inatuletea umasikini. Wakati mwingine tunalala njaa kwa faini zisizokuwa na msingi. Kwa mfano mimi ulipaji wa milioni 2 umeniathiri sana na umeniletea njaa nyumbani kwangu.
Hii ni hatari. Milioni 2 kwa hali hii watoto wetu watalala njaa.
Kweli.
Kweli hii nimekumbuka, ilikuwa 2018.
Ndiyo mwenyekiti, tulifikiri yalikuwa mambo mabaya, kumbe inaonekana hayajawa mabaya zaidi.
Ndio. Nakumbuka tulikuwa na mkutano wetu wa kwanza kuhusu migogoro wakati huo.
Ndiyo, nakumbuka pia tulianza kuwa na wasiwasi. Habari za asubuhi ndugu wajumbe.
Salama.
Na karibuni. Ninawakaribisha na ninamkaribisha pia mwenyekiti aweze kufungua kikao. Karibu ndugu mwenyekiti.
Wajumbe, habari za asubuhi na karibuni kwenye kikao. Kikao chetu cha leo, afisa mtendaji atatusomea agenda na tuwe makini sana kutuchangia, na ninatamka rasmi kikao nimekifungua.
Ndugu wajumbe, kikao chetu kina ajenda tatu. Kwanza, kufungua kikao kama ilivyotangulia kusema mwenyekiti. Pili, migogoro ya wafugaji na wakulima. Tatu, kufunga kikao. Tushirikiane, nini kifanyike ili kuondoa ama kupunguza, maana kesi zimekuwa ni nyingi mno mpaka tunashindwa kufanya shughuli zetu zingine za kiofisi. Asante.
Ndugu wajumbe, kama mlivyomsikia afisa mtendaji akiwasilisha agenda hii ya migogoro hususani wakulima na wafugaji. Migogoro imekuwa ni mingi sana baina ya wafugaji na wakulima hadi inashindikana sasa nini cha kufanya. Kwa hiyo tumeita kikao hiki ili tupate namna ya kujadili, inawezekana tukapata ufumbuzi wa kudumu juu ya migogoro hii. Kwa hiyo ndugu wajumbe, naomba tujaribu kuangalia swala hili na ninawakaribisha katika kuchangia. Karibuni.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ili nichangie hoja kuhusu ufugaji. Ni kweli kabisa wakulima wana wasiwasi na wafugaji, mpaka imefikia kusema kuwa afadhali wafugaji wahamishe mifugo yao, kwani wanaharibu mazao na ardhi kwa ujumla.
Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti.
Ndiyo.
Lakini pia inasemekana mifugo imekuwa ni mingi kwa sababu wafugaji wanaingia bila kufuata taratibu.
Sawa. Karibu tena mjumbe.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Mimi naamini njia bora kabisa ya kupunguza hii migogoro ni kuwatenganisha wakulima na wafugaji.
Ni kweli unachokisema ndugu mjumbe kiko sahihi, lakini kwa sasa hatuna maeneo hayo ya kufugia mifugo kwa sababu maeneo yalikuwa yametengwa, kwa sasa yanatumika yanatumiwa na wakulima, na si busara kuwaondoa wakulima wale. Kuwafukuza ni jambo ambalo nadhani haliwezekani. Kwa hiyo hebu tafute njia nyingine. Ndio, karibu mjumbe.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ni kweli unachokisema, wafugaji hawa uwepo wao umeonyesha kuwa na faida kubwa kama vile upatikanaji wa nyama, maziwa, lakini pia kurahisisha kilimo kutumia jembe la kukokota na ng'ombe. Hivyo naona wanahitaji elimu kuhusiana na kupunguza mifugo yao ili wabaki nao michache kwa ajili ya shughuli zao na mahitaji yao. Lakini mifugo itakayozidi ipelekwe lanchi. Mimi nitafuatilia wilayani utaratibu wa lanchi.
Asante.
Pamoja na yote, tunapaswa kuwaweka pamoja wakulima na wafugaji ili waishi kwa kuheshimiana, na muda huo tukitafuta njia sahihi ya kuondoa changamoto hizi. Asante.
Asante. Sasa nafikiri wajumbe, naona tumefika mwisho kikao chetu, na niwashukuru wajumbe wote mliochangia agenda hii. Lengo letu kubwa ilikuwa ni kutafuta namna ya kutatua migogoro baina ya wakulima na wafugaji, na mawazo yenu ni mazuri, hasa hii ya kusema elimu kwa wafugaji kwa namna ya kupunguza mifugo, na pia kama kweli halmashauri ya wilaya itatutengea maeneo ya lunch kama ambavyo mtaalamu amesema itasaidia. Na pia kuna afisa mtendaji amesema kuna takiwa mkulima mfugaji kupewa elimu ya kuishi pamoja kwa ushirikiano. Hii nadhani itasaidia kwa kiasi fulani kupunguza migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Na ndugu wajumbe, ni washukuru, lakini nafikiri hii ni mwanzo tu na tutaendelea na vikao ili kupata suluhisho la kudumu. Asanteni sana, na mwisho natamka kikao nimekifunga. Asanteni sana.
Odi. Ndugu yangu, kulikoni? Umekumbwa na nini tena?
Acha tu ndugu yangu, nimenusurika kifo.
Kwani imekuwaje?
Nilikuta ng'ombe shambani kwangu.
Nini kilitokea?
Kama unavyoona, aliamua kunipiga ili atoroke na mifugo yake.
Jamani,
Ndiyo basi nikaenda kuripoti polisi ili nipate fomu ya PO3 ili niende kutibiwa hospitali. Waliniahidi watajaribu kumtafuta aliyefanya hivyo.
ni nani?
Simfahamu, ila nilimueleza polisi alama za ng'ombe.
Wamepatikana?
Hapana, nilifuatilia baada ya kutoka hospitali ya Lugufu. Waliniambia bado hawajampata.
Pole sana ndugu yangu.
Asante rafiki yangu, lakini kama unavyoniona sijaambulia chochote.
Mungu wangu. Na mimi unavyoniona, nimetoka shambani. Nimekuta shamba lote limelishwa na ng'ombe. Na inavyoonekana wamelisha usiku.
Usiniambie.
Ni hatari. Ni hatari nikwambie kabisa kabisa.
Basi tutakufa njaa.
Ndugu yangu, ngoja mimi niende.
Haya rafiki yangu.
Kabisa. Hii hali wala hamna.
Mwanangu, kanipikie chakula, nasikia njaa.
Abe mama. Sawa, nimekuelewa.
Na hata leo ulikuwa na bei, ulikuwa mzuri sana.
Ulikuwa mzuri sana.
Maana hata ng'ombe ulikuwa na bei nafuu.
Hata mimi ile ng'ombe nyeusi hiyo, nimeinunua kwa 650,000. Leo walikuwa wanaonekana wana bei nzuri.
Ulikuwa na bei nzuri sana. Ila kwa jinsi mambo yalivyo sasa, mimi sitakubali mfuko wangu ifike ofisini.
Hata mimi sitakubali. Maana tunatoa pesa nyingi.
Sawa.
Hali sasa hivi tete, ndugu zangu. Ndugu zangu, mimi nishawaambia hawa wafugaji washatudharau sisi wakulima. Sasa basi, kazi ni moja tu.
Ng'ombe zao zilishe zisilishe, ni kuzikamata
Sawa kabisa.
mpaka waondoke. Au nyewe mnasemaje?
Kwa kweli ni sawa kabisa. Mfano kama sisi kwetu Changalawe hali ni mbaya sana sasa hivi. Yaani wakulima sasa hivi wameanza kuondoka kuacha mashamba yao na wafugaji pia nao wanaondoka. Kwa kweli hali ni mbaya sana.
Sasa unaona mbaya kabisa.
Changalawe hali ni mbaya sana.
Sisi kwetu Msebei tulishaweka utaratibu chini ya uongozi wa Dismas Bada. Ng'ombe akaonekana kwamba analisha kwenye shamba la mkulima, wale ng'ombe wanakamatwa, wanaletwa ofisini, anatafutwa mfugaji, anakuja analipa faini. Hatuwezi tukakubali.
Safi sana,
Hiyo ndio sawa.
taratibu mzuri huo,
Au yenyewe ina kidogo afadhali bwana.
lazima wahame.
Lazima
Ndugu zanguni, sisi kwetu Kanenge tuna taratibu tushajiwekeza, wafugaji na wakulima wakikeuka kuchukua ng'ombe zao kwenda kwenye mashamba, maana yake anatozwa faini, lakini mpaka leo amani tosha.
Afadhali kidogo.
Lakini hizo taratibu zenu zinafaa ziwe wazi ili hata sisi huku tuweze kutusaidia.
Sawa.
Mpaka leo itakiwa mpate taarifa kutoka kule Kanenge ili msaidiwe saidiwe, mambo yatakuwa vizuri.
Safi. Na huo utaratibu ni mzuri.
Hiyo kidogo. Ni sawa kabisa.
Kwa hii hali hatuwezi tukakubali.
Hapana, hali ni tete.
Mpaka lini?
Hali ni tete.
Sasa jamani, mimi naona nimelizika.
Sawa kabisa.
Acha nielekee nyumbani.
Asante bwana.
Sawa jamani.
Haya
Haya,
Haya haya.
jamani, haya,
Haya.
tuendeleze hapa.
fike salama baba.
Sawa sawa.
Sisi tulishasema zile ng'ombe lazima zikamatwe na ziwekwe chini ya ulinzi.
Aise.
Hatuwezi tukakubali.
Hata hivi mlikuwa bado mnawazembea zembea, kwa sababu hao watu mambo yao sio.
Miaka yote tuko tunasumbuka.
Habari za jioni. Tano oye! Ndugu wananchi, kwanza niwape taarifa kwamba kikao chetu cha leo hatutakuwa na katibu. Katibu amesafiri kidogo kwa sababu amepatwa na safari ya dharura. Kwa hiyo kikao chetu tutakiendesha bila katibu, na hii imetokana na sababu maalum ambayo ni muhimu ndani ya kitongoji chetu cha Kagogo. Kikao oye! Nawashukuru sana ndugu wananchi wote ambao mliohudhuria kwenye kikao hiki. Kikao chetu, lengo na madhumuni ya kikao chetu hiki ni kuangalia hali halisi ya migogoro iliyopo kati ya wakulima na wafugaji. Lengo kubwa ni kutafuta suluhisho kati ya wakulima na wafugaji, maana hii imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ninawaomba mkae kwa makini na mjadili kwa makini ili tuweze kupata suluhisho la tatizo hili. Baada ya kusema hayo, sasa nimefungua mkutano. Karibuni sana. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Hii hali kwa sasa imekuwa mbaya mno. Ushauri wangu mimi kwa serikali, naomba mifugo iondoke, wakulima tubaki na amani yetu. Ni hilo mwenyekiti.
Asante. Mwingine, karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ni kweli waondoke, maana mazao yetu yanaharibika na ardhi inakuwa ngumu ng'ombe zinapopita kwenye maeneo hayo.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Ndugu mwenyekiti, siyo kweli. Hata sisi tulikotoka ardhi haijawa ngumu na ng'ombe wapo.
Asante. Karibu. Mwingine, karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Napenda nimjibu mjumbe aliyetoka. Ardhi yenu na ardhi yetu ni tofauti. Alafu ninyi mnatumia majembe ya kukokotwa na ng'ombe.
Mwingine, karibu.
Asante mwenyekiti. Hata sisi tunapitia wakati mgumu, hasa pale tunapolipisha pesa ndani ya muda mfupi, na hali hii inasababisha familia zetu kulala njaa. Asante mwenyekiti.
Asante. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Mimi napingana na hoja ya mjumbe. Ninyi simuondoke. Kwa nini hamtaki kwenda lanchi?
Karibu.
Asante mwenyekiti. Nitamjibu mjumbe ambaye ametoa hiyo hoja. Hatuwezi kwenda lanchi, maana huko pia kuna wakulima, pia ni gharama kubwa, pia ni gharama sana kulipia kitalu.
Mjumbe mwingine, karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Sio gharama sana, nimesikia kila ng'ombe mmoja ni 10,000 tu kwa mwaka.
Asante mwenyekiti. Unalipa 10,000 kama una kodi kwa mtu. Maana nimesikia kuna watu si wafugaji wanamiliki vitalu na kukodishia wafugaji, lakini pia kuna mlipuko ya magonjwa ya mifugo. Sisi twende wapi?
Mwananchi mwingine, karibu kwa mawazo, karibu.
Serikali nyinyi ndo chanzo cha migogoro hii, maana mmewakaribisha wafugaji wengi bila utaratibu wowote. Asante.
Hapana, ninyi wakulima ndio mmewauzia mashamba wafugaji, kwa hiyo msije mkailaumu serikali. Karibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Jamani, ndugu zangu wananchi, naombeni mtulize jaziba. Sisi sote ni Watanzania, lengo ni kutafuta amani na si kunyoshiana vidole. Asante ndugu mwenyekiti.
Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Na mimi namuunga mkono ndugu yangu Hamenya. Sisi sote ni Watanzania, nahitaji tuzungumze kwa amani. Asante sana.
Karibu.
Nakushukuru tena Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi kama hii. Kama alivyozungumza ndugu yangu Shija, tumekuwa tukishirikiana. Bwana Shija amekuwa akinifundisha namna ya kutumia mbolea itokanayo na vinyesi vya mifugo, na lakini pia huwa anachungia kwenye mashamba yangu kwa makubaliano pia nami yangu, na wakati wa kilimo hunilimia kwa mifugo yake. Asante ndugu mwenyekiti.
Asante. Mwingine, karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ni sahihi kabisa anachokizungumza ndugu yangu Hamenya. Tumekuwa tukifaidika sana.
Asante. Mjumbe mwingine, karibu.
Asante sana ndugu zangu, mimi nimewaelewa vizuri. Mimi na ushauri ndugu Hamenya na ndugu Shija, muwe wawakilishi wetu, mzichukue hoja zetu mziwakilishe ofisi ya kijiji. Ni hayo tu.
Mkutano we! Jamani, tumewasikiliza vizuri wenzetu. Vipi kwa upande wenu mnasemaje?
Lakini ngoja tukubali,
Tukubali tu tuone kwanza itakuwaje.
Mkutano we!
Jamani, mmewasikiliza wenzenu jinsi ambavyo walivyozungumza. Je, na ninyi mnasemaje?
Tumekubali.
Mnasemaje?
Tumekubali.
Mikutano oye! Ndugu wananchi, kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Tumekaa hapa ni muda mrefu tulikuwa tunajadiliana mambo mbalimbali yanayohusu wakulima na wafugaji. Kwa hiyo kwanza kabisa nipende kuwapongeza kwa maazimio yetu kama tulivyokubaliana kwamba tunawaagiza Bwana Shija na Bwana Hamenya ili wapeleke azimio letu la mazungumzo haya kwenye serikali ya kijiji. Kwa hiyo kwa sababu tumekaa muda mrefu na inaelekea tumechoka, kwa hiyo sasa hivi nasema kikao nimekiahirisha mpaka siku nyingine tutakapokutana tena. Asanteni sana.
Kama mlivyoona, hapo ndipo tulipofikia.
Na tumekuja leo tujadili namna ya kusonga mbele.
Asanteni kwa kutusimulia haya yote, mmetupatia uelewa kwa namna ambavyo hali hii imekuwa ikiathiri watu wa kata yetu.
Kikweli, mlipofika asubuhi ya leo, tulikuwa tukijadili kuhitaji kuitisha kikao kujadili swala hili.
Ndio, tunahitaji suluhisho. Kwa sasa kila wiki kuna kesi.
Ni vizuri, nafikiri hali hii haihitaji suluhisho moja, nafikiri inahitaji zaidi ya suluhisho moja.
Ndiyo, nakubali. Hata mimi huo ndio ulikuwa mtazamo wangu pia.
Nafikiri mlivyokuwa mkitueleza, kuna mambo kadhaa nimekuwa nikiyanoti hapa na ni muhimu sana. Moja, uhitaji, jinsi ambavyo mmehitaji uhitaji wa eneo lililotengwa kwa ajili ya malisho, kuwa na mifugo michache kijijini, uwezekano wa ushirikiano baina ya mfugaji na mkulima, na elimu juu ya utaratibu tulizo nazo kwa wanakijiji wetu, pia kwa viongozi wa serikali. Haya nadhani ni muhimu sana kwetu.
Kama tulivyokwisha kujadili, nafikiri kutafuta eneo lililotengwa kwa ajili ya malisho katika kata yetu itakuwa ni vigumu. Mruma, kwa nini usianze kutuambia ulichogundua kuhusiana na ranchi?
Asante mtendaji. Tuna ranchi mbili katika wilaya yetu, na moja inasimamiwa na serikali kuu na hii inaitwa Malashi. Lakini pili tuna ranchi ya wilaya na hii ndio nitakayoiongelea. Ranchi ya wilaya ni kubwa na hili eneo limegawanywa katika vitalu ambavyo vinakadiriwa kuwa ekari 1235 kila moja. Wamefanya hesabu, kila ng'ombe mmoja anahitaji eka 5 kwa ajili ya malisho kwa mwaka, na inamaanisha kwamba kila kitalu kitahitaji kuwa na ng'ombe 250. Na gharama ukodi ni shilingi 3,750,000 bila kujali kiasi cha ng'ombe wanachopeleka kwenye kitalu.
Je, utakipataje hicho kitalu?
Kuna fomu utahitajika kujaza. Fomu inapatikana katika ofisi ya ardhi wilaya. Lakini pia nitakupatia nakala kama utahitaji.
Ndiyo, asante, nitahitaji.
Fomu ina vipengele mbalimbali vya kujaza. Cha kwanza kitajazwa na wewe mwenyewe, lakini cha pili kitajazwa na afisa mtendaji wa kijiji. Cha tatu Kitajazwa na afisa mifugo wa wilaya, lakini kingine cha mwisho kitajazwa na afisa ardhi wa wilaya. Na ada ya maombi ni shilingi 100,000.
Aha, nimeelewa, lakini naomba kuuliza, milioni 3 na kidogo ni hela nyingi. Baadhi yetu hatuna idadi ya ng'ombe hizo wa kupeleka ranchi. Inawezaje kuwa njia bora kwetu?
Swali zuri. Inawezekana kukodisha kitalu kwa kikundi. Kwa mfano tuseme wafugaji wa Basanza, mnaweza kuanzisha kikundi chenu na mkakodisha kikundi mkakodisha kitalu kwa pamoja na mkachangia gharama.
Aha, labda hiyo inaweza ikawa ndio suluhisho. Tunaweza kuishi huko ranchi?
Hapana, ranchi ni kwa ajili ya malisho ya mifugo tu. Labda mnaweza kujenga makazi ya muda kwa ajili ya wachungaji wenu, na hairuhusiwi kulima.
Aha, nimeelewa. Vitalu vipo vingi kama tukihitaji kwenda huko.
Ndiyo ndivyo alivyosema afisa mifugo. Kwa maana hiyo, kama tunahitaji kupunguza idadi ya mifugo kwenye kata yetu, nafikiri ranchi inaweza kuwa suluhisho.
Ndiyo, na pia baadhi ya wafugaji wenzetu wameanza kupunguza mifugo yao kwa njia zao.
Vipi kuhusu utaratibu wa kuhamia kijijini na mifugo? Mtendaji, kama ulisema utakuwa na maelezo juu ya hilo, ili hawa wafugaji waende nalo wamelielewa.
Ndiyo, nilichogundua taratibu hizi ni tofauti na zile tulizokuwa tukizitumia.
Ndio.
Kwanza, inatakiwa uandike barua kwenye kijiji unachotaka kuhamia. Baada ya hapo, watafanya tathmini kama wana eneo la kukutosha wewe na mifugo yako. Baada ya hapo, ombi lako litathibitishwa na halmashauri ya kijiji na mkutano mkuu, na kama utakuwa umekubaliwa ombi lako, yatapelekwa wilayani na wilaya kufanya taratibu ili uweze kuhama na mifugo yako. Lengo ni kuhakikisha mifugo inahama ikiwa haina magonjwa.
Oh, huo ni mchakato mrefu, nilikuwa siujui.
Labda inaweza ikasaidia.
Ndiyo, ukweli ni kwamba bado tuna mifugo mingi hapa kwetu na itabaki kuwa hivyo kwa muda mrefu, na hivyo tutaendelea kuwa na hii migogoro. Tunahitaji kwa sasa tuongelee namna gani ya kuweza kuitatua.
Nakubali. Nafikiri hii migogoro ingekuwa vizuri, hii migogoro ingetatuliwa kwa ngazi ya vitongoji, ili kwamba migogoro ishughulikiwe kwa uharaka. Inachukua muda mrefu, pia ni gharama kupeleka mifugo ofisi za kijiji, na hizi gharama zinachukua pande zote. Labda mfumo wanaotumia Kanenge unaweza ukatumika katika maeneo mengine katika kata yetu.
Ni kweli.
Kanenge wanafanyaje?
Kabla ya yote, kila mmoja ni mlinzi wa shamba la mwenzie, ili kuyalinda mashamba yasiliwe na mifugo. Na akionekana mtu amelisha kwenye shamba la mwingine, mtu huyu huchukuliwa hatua na kupelekwa kwenye baraza la wazee Kagogo, na sio lazima kuwa na ushahidi wa kukamatwa ng'ombe. Na pia ikitokea mfugaji amerudia kulisha zaidi ya mara moja, hupelekwa kwenye baraza la wazee, na huko hutozwa faini ya kuanzia 50,000. Kama ikishindikana, basi hupelekwa ofisi za kijiji Basanza.
Ni mfumo mzuri.
Na pia ingekuwa vizuri utaratibu rasmi na viwango vya fidia baada ya mifugo kuharibu mazao na vikajulikana kwa kila mtu.
Ndiyo, nakubaliana na wewe. Kwanza kabla ya yote, ng'ombe akiingia shambani tu, mfugaji anapaswa kulipa 10,000 kwa kila ng'ombe mmoja. Na hii pesa inaingia serikali ya kijiji. Lakini tuna mwongozo mbalimbali. Tuna mwongozo kwa ajili ya fidia mbalimbali za mazao tofauti tofauti. Kwa mfano, ng'ombe wa kila ekari moja ya mahindi ambayo yako tayari kuvunwa, mkulima ana haki ya kulipwa shilingi 700,000. Lakini kama ni maharage, mkulima atalipwa shilingi 730,000. Kama ni mihogo atalipwa shilingi 700,000. Kwa mpunga atalipwa shilingi 1,600,000. Lakini kama ni mbaazi atalipwa 450,000. Kama ni mtama atalipwa shilingi 600,000. Kama ni viazi vitamu atalipwa shilingi 500,000. Kwa tumbaku, tumbaku ni tofauti kidogo. Tumbaku fidia yake ni shilingi 4,000 kwa kila jani ambayo itakuwa imeharibiwa, na pamba pia ina fidia sawa na tumbaku.
Hizi ni taratibu nzuri tunazopaswa kuzijua.
Sawa. Kwa maana hiyo, naona kuna mambo mengi ya kufanya. Nafikiria tunahitaji kuleta amani kwenye vijiji vyetu. Sisi kama viongozi tunatakiwa kuonyesha kuwa kila mmoja ana thamani sawa kwenye vijiji vyetu. Kwa namna ilivyo sasa, kila mtu anahisi hana thamani, si mkulima wala mfugaji.
Ndio, hilo ni muhimu sana, na nafikiria ninyi wawili mmekuwa mfano wa kuigwa.
Ndiyo, tunashirikiana sana.
Ndiyo, mfugaji na mkulima wanaweza kushirikiana katika mambo mengi. Mfano, mfugaji kuchunga kwenye eneo la mkulima na mfugaji kumlimia mkulima kwa kutumia ng'ombe, na hata matumizi ya mbolea ya vinyesi vya ng'ombe.
Ndiyo, nafikiri kama kuna amani kwenye vijiji vyetu, kuna fursa nyingi za kusaidiana. Ni ngumu kushirikiana kama hakuna amani.
Kwa kweli tunatakiwa kuchukua hatua.
Naona sasa tunaelekea jioni. Si kikao kimenichukua muda mrefu. Na ninyi nawashukuru nyie wawili kuja kuongea na sisi. Haya mazungumzo yatatusaidia tunapoendelea mbele kwenda kutafuta ufumbuzi wa kutatua hii migogoro. Hii kazi ni yetu sote, tunahitaji ushirikiano. Na niwaombe tu ujumbe huu mufikishie wenzenu huko mnapokwenda, na natamka rasmi kuwa kikao hiki nimekifunga mpaka siku nyingine tutakapokuwa tumejaliwa tena kukutana. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti. Asante sana mtendaji. Asante sana bwana Chahuka. Haya, msafiri salama. Yani
Kazi inaisha.
kwa hii hali naona tunaenda kumaliza
Haya, tunamaliza bwana,
na imani.
tunaweza tukapata suluhu.
Naweza tukapata suluhu.
Kabisa.
Eh, bana.
Ni uhalisia. Ah,
Kwa kweli ndo hivyo.
yani sawa kabisa.
Ndo hivyo bana.
Ah,
Kwa vile mjadala tumeuweka, nafikiri hiki kilikuwa ni kikao kizuri sana.
Ndio, lakini tuna safari ndefu.
Ndio.
Tukifuata utaratibu huu, naamini inawezekana.